Habari zenu ndugu zangu wa Kongomani, wewe kama mzalendo tusaidie kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Huseni Kubwa na hii ni Kubwa Family TV hapa Cleveland, Ohio, Marekani. Tunachambua yale ambayo yanayoendelea nchini kwetu. Mwaka wa 2028 utakuwa ni mwaka wa uchaguzi, na kwa fununu ambazo nimesikia, Wakongomani wamejigawa kwenye makundi mawili. Kuna baadhi wanaosema kwamba wampe Tshisekedi aendelee kuiongoza nchi, wengine wanasema huyu mwamba amefeli uongozi wake, hakuna kitu chochote kile ambacho kinaweza kikatushawishi sisi Wakongomani tumpe madaraka kwa mwaka mwingine. Kwanza, nchi ambazo zina maendeleo zina mifumo ya kuondoa maraisi kwa wakati ambao ni mwafaka. Unajua kipindi hata hawa akina Yoweri Museveni wa Uganda anaingia madarakani, watu wa huko Uganda walimpenda sana, lakini alipopitiliza muda wake alianza kufanya dictatorship. Ni mtu ambaye alianza kupenda madaraka kuliko kupenda taifa lake. Uzalendo ulimtoka, baadaye akaanza kupenda madaraka na kile kitu ambacho anachokipata pale kwenye viti ambavyo vinategemewa kwenye nchi yoyote ile. Na hapa ndipo madikteta wengi wanazaliwa. Madikteta wengi wanazaliwa duniani kwa kupenda madaraka, kwa kutokutoka kwenye viti vya madaraka kwa muda ambao ulostahili. Wanaanza kutengeneza majeshi ya kuwatetea, wanaanza kunyanyasa watu, wanaanza kuzuia watu wasiongee, wanaanza kukataa watu ambao wanaopigania haki. Vitu kama hivi vinatokea kwenye nchi nyingi za Afrika. Na hivyo sisi Wakongomani tukichukua maamuzi ya kumpa Tshisekedi aiongoze nchi yetu kwa mara nyingine tena, tutafanya makosa ambayo tuliyoyafanya kumpa Joseph Kabila muda wa miaka 18 kuiongoza nchi na kuangalia nini alichokifanya. Mimi na wewe tunaweza tukatafuta tukaangalia mazuri aliyoyafanya, ikawa ni ngumu sana kutaja baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa ni vigumu kwenye uongozi ambao alitakiwa afanye mambo mengi sana. Sasa Tshisekedi yeye amechukua focus yake kuangalia mahusiano ya Kongo na nchi jirani, nchi za wazungu, Marekani, kutafuta amani kwa hiyo njia. Lakini mimi niliwaambia kwamba hii vita ya Kongo na Rwanda haiwezi kaisha kwenye makaratasi ya kwenda kuomba huko Marekani, Urusi. Hii vita ya Kongo na Rwanda itaisha pale sisi Wakongomani tutakaposimama kuipambania nchi yetu, tutakaposimama kwenda kupigana vita. Sisi wenyewe tukifunza watoto wetu, vijana wetu, ndugu zetu, tukawapa training, tukawapa vifaa, tunaweza tukamaliza hii migogoro ya sisi na Rwanda kwa upande wa huko Sud-Kivu pamoja na huko Fizi, Fizi nzima. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, tuangalie mtu mwingine ambaye anafaa kuiendesha nchi yetu, lakini tuwe makini sana kipindi tunapofanya haya maamuzi. Nataka sisi Wakongomani tuchague watu ambao wana nia nzuri na nchi yetu, hasa wale ambao wana matendo ya kizalendo. Kwa hiyo mimi naweza nikachambua mambo ambayo Tshisekedi ameyafanya, lakini kwenye huu uongozi wake vita na mtutu wa bunduki vinaendelea huko Fizi. Uvira tumesikia mambo hayaendi, Goma iko mikononi mwa adui. Yeye utawala wake ndiyo uliokumbwa na haya machafuko ya hivi karibuni. Sawa, Kongo ni nchi ambayo ina machafuko mengi, lakini haya machafuko yametokea yeye akiwa rais. Kongo kulikuwa kuna vurugu za hapa na pale, lakini hii vita ambayo imetoka Goma na kusema kwamba wameteka huu mji imetokea mikononi mwake yeye akiwa rais. Kwa hiyo kutokuzuia au kutokurudisha hii miji ambayo wameteka hawa waasi, huo nao ni udhaifu kwa kwenda huko kimataifa kutafuta suluhisho Wakati suluhisho inatakiwa sisi Wakongomani tutengeneze jeshi ambalo litakuwa na uwezo wa kupambana, misingi ya kiserikali ambayo haitomruhusu adui aje amiliki au aongoze mamiji, ile miji mikubwa mikubwa ambayo sisi tunaitegemea kama Goma. Ukiangalia labda mkuu wa mkoa ule wa Goma, wa eneo lile la Goma, anaweza akawa sio Mkongomani. Maeneo mengi ambao watu wanateka ni maeneo ambayo yametekwa kwenye zile ngazi za juu na hawa watu wa kiserikali ambao hawana upendo na nchi yetu. Kwa hiyo kumpa Tshisekedi madaraka kwa muda mwingine tena ni kumpandisha kichwa na ni kumfanya yeye, ni kumtengeneza aende awe dikteta, apende madaraka kuliko kuipenda nchi kwanza, kwa sababu muda tumempa na muda wake umeisha, inabidi awaachie watu wengine wagombee urais waingie madarakani, kwa sababu haya mambo huwa ni kujaribu tu. Tunaweza tukafikiri yeye amefanya mambo makubwa, lakini kukaja mtu mwingine akafanya mambo makubwa zaidi na akafanya mabadiliko na mapinduzi ambayo itakayoingiza nchi yetu ya Kongo kwenye mapu ya Afrika, kwenye nchi ambazo zinakubalika na watalii, kwenye nchi ambazo zinakubalika na watu wakuja kuweka kazi zao, kampuni, kuwapa vijana wetu kazi. Sasa ukiangalia mifumo ya Tshisekedi inaegemea sana huo upande wa Kinshasa, Lubumbashi, kwenye hii miji ambayo huwa haiathiriki sana na hivi vita ambavyo vinavyotokeaga Kongo, lakini akisikia hizi vita ambazo zinazoendelea huku kwetu upande wa Fizi, ambapo ndipo Mnyamulenge anataka achukua haya maeneo, inakuwa ni changamoto kukonteni hawa watu, maana hizi gengi ambazo zinazoua za Watusi zina nguvu huku, na ndio maana huwa wanatishia serikali mara kwa mara. Mimi ningependa atokee rais Kongo nyumbani kwetu ambaye atawaunga mkono wazalendo ili kuhakikisha wamefyeka au wamewatoa Wanyamulenge ambao wapo Sud-Kivu na huku Nord-Kivu upande huo wa Fizi, na kuhakikisha hii vita tumeicontain na tumemwambia mtu ambaye anayetuletea fujo kwamba hapa hauna nafasi tena na udongo sio wa kwako na huwezi ukadai haki. Lakini kumwachia huyu mtu achukue waandishi wa habari au anaongea, huo ni udhaifu mkubwa sana wa serikali. Hiyo ni kuonyesha watu kwamba Kongo haina jeshi, Kongo haina watu ambao wanaweza wakalidhibiti hili kundi. Na ni kweli hili kundi lipo hapa, linajidai, linaongoza huu mji, linatesa watu, watu wanauawa, watu wanatekwa, kutokana na serikali kutowekeza kuwaamini wazalendo, watu ambao wanaopenda nchi. Na mzalendo sio tu hao wazalendo ambao wanaopigania vita huko wenye nchi kikundi cha Yakutumba, hamna. Mzalendo ni mtu yeyote yule ambaye anayeipenda nchi yake, yule ambaye anayefuatilia nini ambacho kinachoendelea nchi yake, na hayupo tayari kuisaliti nchi hata kwa hela zozote zile. Huo ndio uzalendo, kuipenda nchi na kukubali kufa kwa ajili ya nchi yako na kutokuisaliti nchi yako. Hilo lingine unaweza ukasema ni uzalendo. Wakongomani tupo nyuma sana kwenye nchi ambazo zipo Afrika. Usishangae tukashindwa hata na Burundi kwa upande wa maendeleo. Sawa, unaweza ukasema kwamba kuna sehemu ambazo zimejengwa kama Kinshasa, Lubumbashi kutokana na ukubwa, lakini uchumi nao unapimwa na wingi wa watu na ukubwa wa nchi. Kwa hiyo unaweza ukawa una hela, lakini wananchi wakiwa wengi sana, wakiangalia ile average ambayo unaingiza na kila mwananchi anaweza akapata shilingi ngapi, hapo ndipo nchi inapohesabika kama nchi maskini. Kwa hiyo sisi Wakongomani bado tuna kazi sana, na tusione kama hichi alichokifanya Tshisekedi ni kitu kikubwa sana kwamba hatuhitaji kumtoa kwa sababu aliyekuwepo hakufanya kile anachokifanya, hakuwahi kujenga vitu anavyovijenga, hajawahi kufanya maendeleo kama haya anayoyafanya. Hamna. Hiyo tu ni mifumo ya kiserikali na inabidi tuelewe, mtu muhula wake ukiisha aondoke, awaachie watu wengine. Hawezi ukasema kwamba yeye ndiye mzalendo tu Kongo, mtu mmoja eti ndo anaweza akaiongoza nchi. Watu ambao wanaweza kaongoza nchi ni wengi sana. Sema labda wanakosa nafasi, inakuwa ni ngumu sana kupata hizo connection za wao kwenda kusimamia hayo Masehemu makubwa makubwa na kuhakikisha nchi yetu ipo sehemu nzuri kwa upande wa maendeleo, upande wa ulinzi, upande wa uchumi na upande wa usumbufu huu tunaopata kila siku. Ndugu zetu wanauawa, vita haijishi Kongo ndani ya miaka 30. Ni huruma sana kwa Afrika hii, kwa hii miaka ambayo tulionayo Kongo, tulipaswa tuwe na amani kwa gharama yoyote ile, kama ni kutoa rasilimali zetu kwa aina yoyote, sisi tupate amani. Kwa maana nchi ambayo haina amani haiwezi kapata maendeleo. Unaweza ukatengeneza miundombinu, ukajenga miji ikawa ni mizuri, lakini pakija machafuko kama vita, bomu zinatumika, drone zinatumika, risasi za moto zinatumika. Kwa hiyo zikipiga hizi nyumba, nyumba zitaharibika, miundombinu lazima iharibike. Na ndio maana nchi nyingi ambazo zina maendeleo ni nchi ambazo hakuna vita. Hauwezi ukawa na vita au kwa jirani hapo karibu kuna vita alafu wewe useme una amani. Hicho ndio kitu ambacho sisi Wakongomani tunapitia. Mimi napenda mtu ambaye anaipenda nchi achukue madaraka, na hivyo awe mtu ambaye atawaamini wazalendo na atatumia wazalendo kulijenga jeshi la Kongo. Udhaifu wa jeshi letu ndio unaotufanya sisi tutapetape hapa kutafuta amani, tunaenda huko Ulaya, Marekani, wapi tuwape hela ili tupate amani. Wakati amani sisi tunaweza tukaileta sisi wenyewe. Amani itatoka kwa Wakongomani wakisimama, wakiungana, wakiwa ni kitu kimoja na wakisimama waende kupambana na adui. Adui akikaa huko anaongea ni kuonyesha kwamba sisi ni nchi dhaifu, ni nchi ambayo haina unafuu hata kidogo, na maendeleo hayawezi akaja sehemu ambapo kuna fujo. Ili tuelewane, ili maendeleo yaje huko Kinshasa kabisa vizuri, inatakiwa Kongo nzima isiwe na machafuko, kwa sababu rais hawezi akafocus na masuala ya maendeleo huku nchi inapitia kwenye nyakati ngumu za wananchi wanakufa, vita inakuja, na usipoangalia hii vita inaweza ikasogea na ikafika mpaka huko ulipo wewe ambaye unayeishi Kinshasa. Kwanza tuwapongeze wazalendo kwa kazi ambayo wanayoifanya kuipambania nchi, ingawa na mapungufu yao, lakini wanafanya kazi nzuri. Serikali ingetengeneza vijana wapya, itengeneze vitu vipya, majeshi mapya. Na swala la kubadilisha rais sio eti kwamba rais anaweza akaja akabadilisha kila kitu, hamna. Ni masuala ya kuelewana, ni chama ambacho kina mitazamo yake, kinakuja kinaangalia rais ambaye ametoka ameacha kazi wapi, na sisi tuchukulie hapa tuendeleze kile ambacho ameendeleza. Sio kusema kwamba yeye akitoka Kongo haitopata rais mwingine. Marais watakuja tu, na yeye hatokuwa mwenyewe ambaye ameongoza hii nchi, kwa sababu hii nchi imeongozwa na watu wengi mpaka sasa hivi yeye anaongoza. Kwa hiyo sisi kuachana naye nafikiri yatakuwa ni maamuzi ambayo hayatoleta ukakasi sana, maana tunataka vizuri zaidi. Anaweza akawa amefanya mambo mazuri kwa upande wake, lakini sisi it's not good enough, haitoshi kwa sisi Wakongomani. Tunataka amani, tunataka mabarabara, tunataka masuala haya ya usafiri, mabasi ya kisasa, ndege ambazo zinazoenda maeneo tofauti tofauti, viwanja, ili watu wapate unafuu wa kusafirisha vitu vyao na kwenda maeneo mbalimbali kwa upande wa kuendeleza nchi, kwa sababu kama una barabara, kama una miundombinu ambayo inayokupeleka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kama treni za mizigo na vitu vingine tofauti tofauti vinavyokupa unafuu wa wewe kusafiri kwenda kuchukua kitu sehemu fulani kupeleka sehemu fulani, inakuwa ni ngumu sana wewe kufanikisha kile ambacho unachokifanya, na kwa nchi in general haiwezi kapata maendeleo kutokana na hiyo mifumo. Serikali inabidi itathmini, na tunashukuru kile ambacho kilichofanyika, lakini muda wako ukiisha inabidi uondoke, umwachie mtu mwingine. Unfortunately, hauwezi ukafurahi, na nyinyi ambao mnaomshabikia mnampenda sana Tshisekedi, hamtaki atoke madarakani, lakini nchi ambayo ina mifumo ya demokrasia kwamba muhula wako ukiisha unaondoka, ndo nchi ambazo zinaweza zikawa na maendeleo zaidi. Hizi nchi ambazo zina rais mmoja, kweli kuna maendeleo yalikuwepo, kuna mambo ambayo yalibadilika, lakini mwisho wa siku haya mambo huwa hayamuvi kama vile inavyotakiwa, kwa maana huyu mtu huwa anarizika madarakani, anakuwa dikteta, anawaua wapinzani, anawateka, anawafunga. Kwa hiyo nchi inakuwa ipo kwenye nafasi nzuri, upinzani unazaliwa, watu huwa wanazaa makundi ambayo yanamkataa mtu. Mambo kama hayo yanatokeaga kwenye masuala ya nchi. Kongo bado ipo nyuma sana, na Tshisekedi akiondoka hatakuwa Rais ambaye Wakongomani wanasema kwamba tumepoteza mtu muhimu sana, ni rais tu wa kawaida, anafanya kwa uwezo wake, na hivyo inatakiwa tutafute rais mwingine aiongoze nchi, haje atengeneze mifumo mipya ambayo labda inaweza ikaleta amani, ikaleta maendeleo, ikaleta watalii wakaingia, watu wakaiamini Kongo, watu wakaona Kongo ni sehemu mpya kabisa ya kwenda kutafuta pesa zao, kuattract watu ambao wana hela waje wawekeze hapa nyumbani kwetu. Ni kitu ambacho kitasaidia sisi kuingia kwenye mapu ya nchi ambazo zina uchumi wakati kutoka kwenye uchumi ambao ni maskini, huku tukitajwa ni kati ya nchi ambazo zina rasilimali nyingi sana kama cobalt, madini mengi sana, vitu vingi, mabahari, milima, miti, vitu ambavyo vinaweza vikatengeneza vitu vikubwa, historia ambayo haipingiki, mbuga za wanyama, vitu vingi sana ambavyo vya kufurahisha vilivyopo nchini kwetu, ambapo wageni wanatamani waje waangalie. Hata huku tulipo huwezi ukasema upo mwananchi wa Kongo na watu wakashangaa, watasema "Oh, you are from Congo." Ni kitu ambacho kinajulikana, na Kongo ni nchi ambayo ni kati ya nchi maarufu sana Afrika, lakini kati ya nchi ambazo ni maskini kutokana na machafuko na serikali ambayo ni dhaifu na jeshi ambalo linashindwa kucontain magrupu madogo madogo kama hili la M23. Uchaguzi huo unakuja ndugu yangu, ukipewa nafasi kumchagua Tshisekedi ni wewe sasa, lakini mimi ningetaka Kongo ilete rais mpya ambaye atakuwa ni mzalendo, sio mwasi, kwa sababu tuwe makini hapa kwenye hawa viongozi, inabidi tupate rais ambaye ni mkongomani kwanza, kwa maana anaweza akawa hana nia nzuri na Kongo akafuata hii mifumo ya kuwasupport hao watu, lakini kwanza awe ni mkongomani mzalendo ambaye siku moja anaweza kaamka ka change mind akaamua kuwa mzalendo na kufanya kile kitu ambacho kinachotakika kufanyika kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Mimi ni Hussein Kubwa na hii ni Kubwa Family TV hapa Cleveland, Ohio. Usisahau kusubscribe channel hii, klipu kama hizi ziwe zinakudondokea pale pale unapofungua simu yako, TV yako au unapofungua mtandao wako wa kijamii. Asante sana.